Okay, rabbi shrah li sadri wa yassir li amri wahlul uqdatan min lisani yafqahu qawli. Assalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuh. Tunakwenda kuanza mafunzo katika Suratul Kahfi, namna ya kuisoma Suratul Kahfi hata kama ukiwa haufahamu kusoma. Na utakachofanya wewe hata kama hauna mashaf, hivyo tutatumia mashafu yangu na utakuwa unaangalia kwa pembeni hapo. Nadhani utakuwa unaiona vizuri. Utakachofanya utakuwa unarudia baada ya mimi. Okay? Twende tuanze pamoja. Bismillahi Rahmani Rahim. Alhamdulillahi alladhi anzala ala abdihil kitaba walam yaj'al lahu iwaja. Mpaka hapa kuna kitu cha muhimu sana unatakiwa kukifahamu, na ni kuhusu hizi herufi mbili zilizokaa mwisho hapa. Kuna lam ziko mbili. Lamu ya kwanza haina kitu juu na lamu ya pili ina shadda, alama ya shadda juu yake. Unapokutana na kitu kama hichi kwenye Qur'an inaitwa idgham, yaani herufi ya kwanza ikiwa hamna kitu hauisomi. Unachofanya unaimix, unaichanganya na lamu ya pili. Kwa hiyo hauisomi lamu ya kwanza, bali utaisoma lamu ya pili. Yaj'al lahu iwaja. Na kitu kingine, kuna hii alama ya sin mwisho, unaweza kwa usisome iwajas. Hey, stop it. Utakuwa usome hapo iwaja. Hiyo sin ni kituo. Kituo hicho utakachofanya utasema iwaja qayyimal, kituo ambacho hauvuti pumzi. Okay, let's go together. Qayyimal. Down here. Repeat, repeat after me. Rudia baada ya mimi na kusikia katika maono yangu. Liyundhira ba'san shadidan min ladunhu wayubashiral mu'minina ladhina ya'maluna salihat anna lahum ajran hasana. Kitu kingine katika hii aya hapa tuliyoisoma ni kuhusu, kama utaona kuna vitu tunaviruka. Tunaziruka hizi lam ambazo zina tunaziruka hizi hamzatul wasli ambazo zipo katikati na tunasema wayubashiral, unawahi kuconnect na herufi ya mbele. Yes, unapoiona kuwa makini hapo mwanafunzi. Wayubashiral, unapoiona hiyo hamzatul wasli hauisomi na unaiskip. Unachofanya unasoma ya mbele yake, wayubashiral mu'minina. Katika Kiarabu, lugha nzima ya Kiarabu hauanzi na herufi yenye sukun mwanzo. Hauwezi kusema wayubashira kisha mbele unaanza na lam sukun lmu, no, bali utaikusanya hii lam sukun katika herufi ya nyuma, wayubashiral mu'minina. Lakini herufi yenye shadda unaweza ukaisoma ladhina, kwa sababu aya nyingi katika Qur'an zimekuja mwanzoni zina shadda. Okay, let's go. Makithina fihi abada wayundhira ladhina qalu takhadha Allahu walada. Usiache kurudia.
Na sasa tunaingia peji ya mbele. Okay, let's go together. Here. Ma lahum bihi min ilmin wala liabaihim kaburat kalimatan takhruju min afwahihim in yaquluna illa kadhiba. Kitu kingine, unaweza ukaniambia ustaz, mimi nimeona nuni hapa, nimeona nuni lakini umenisomea ya. Ya. Siku zote inapokuwa nyuma kuna nuni sukun, look here, mstari wa chini kunapokuwa kuna nuni sukun, mbele yake kuna herufi ya, unaimix, unaichanganya. Unachofanya hausomi tena hiyo nun, unasoma ya, unanungunika kwenye ya. I, unafanya kama ya ina shadda. I yaquluna illa kadhiba. Okay, let's go. Fala'allaka bakhi'un nafsaka ala atharihim in lam yu'minu bihadhal hadithi asafa. Inna ja'alna ma 'alal ardi zinatan laha linabluwahum ayyuhum ahsanu amala. Kama umenoti kitu kingine hapa, maeneo haya tumeunganisha ma alal, hii sehemu hapa ma alal. Oh, imekuwaje? Na hapa kuna madi, kuna madi lakini hatujaisoma. Hii ni madi guys, hii ni alif madi. Ilitakiwa tuseme alal ardhi, lakini hatujavuta. Kwa sababu gani hatuvuti? Hatuvuti kwa sababu inapokuwa kuna mad letters, herufi ya kuvuta hii alif, hii ni umbo la ya lakini ni alif mad, tusiye tukabishana hapa. Hii ni alif lakini na kwa nini ni alif? Kwa sababu nyuma yake kuna herufi yenye fatha. Herufi yenye fatha inavutwa na alif. Kwa hii ni umbo tu la ya, lakini hii ni alif. Okay. Ikiwa mbele yake kuna hamzatul wasli, mad letters zimefuatana na hamzatul wasli, hautovuta ala, but utaskip zote mbili, utaskip madi na hamzatul wasli, utasema alal. You know it? Inshallah. Let's go. Wa inna lajailuna ma alaiha sa'idan juruza am hasibta anna ashabal kahfi warraqimi kanu min ayatina ajaba. Na kitu kingine ambacho nimesahau kukueleza is about this alif, it has cycle sukun.
Ukiona alif ina cycle sukun juu yake, mfano hii hapa, sakna ya mduara ni hii, inaitwa cycle sukun. Unapoiona hiyo herufi hauisomi. Mbona tunaziruka? Ya, tunaziruka, tumeamua. Hapana, hiyo ni masharti ya Qur'an. Unapoiona iruke. Kanu mina, tuseme kanu a au kanu a, no, tunairuka. Kanu min ayatina ajaba. Let's go. Another ayah, the last ayah. Idh awal fityatu ilal kahfi faqalu rabbana atina min ladunka rahmatan wa hayyi lana min amrina rashada. Barakallahu fik. Hizi ni aya 10 za mwanzo katika Suratul Kahfi. Muhimu sana kuzifahamu, na muhimu zaidi ni tafuta mwalimu. Siku zote katika maisha yako tafuta mwalimu wa kukufundisha Qur'an. Hilo ni jambo muhimu. Mimi nipo kwa ajili ya kukufundisha, na kama utahitaji msaada wetu, wasiliana pamoja nasi. Mwalimu ni muhimu sana. Kama huoni umuhimu, wewe nenda na hela yako kanunue paka, alafu mfuge, anywe maziwa, asikunufaishe, lakini Qur'an itakunufaisha mpaka kaburini kwako. Make it funny with me and make dream come true. Tukutane tena katika aya 10 za mwanzo astaghfirullah. Tukutane katika aya 10 za mwisho za Suratul Kahfi. Bonyeza part 2 ya hii. Jazakallahu khair.